Alimwambia huyo ni mbaya, and that is how they buy it. So the leaders up there wamechukua hii hapa hapa sisi wenyewe. Kuna mtu hapa hataki kiongozi fulani kwa sababu mwingine alimwambia huyo ni mbaya, and that is how they buy it. So the leaders up there wamechukua hii mtindo, na wao pia watakuambia tu like for now, watu wa Ruto na watu wa Gachagua na watu wa Raila. Saa hii watu wa Raila walisema Ruto ni mzuri, kila mtu Ruto ni mzuri. Gachagua amesema Ruto ni mbaya, kila mtu Ruto ni mbaya. But what you forget about is that these leaders are not thinking about you as a common mwananchi. Mimi nimeangalia hizi sarakasi zote za Ruto, Gachagua and anybody. Sioni mahali mwananchi wa kawaida anahusishwa. Lakini mwananchi huyo ndio ako hapa tayari kupigana na mwenzake, ako hapa tayari kuzabana na mwenzake kofi kwa sababu fulani amesema fulani harudi tena, kwa sababu fulani amesema fulani is a one term, sijui whatever. And you are fighting because it is you are giving these people power. When Gachagua comes here, atuambie Ruto harudi huko, atuambie yeye wakati alikuwa huko ni nini alifanya ya kunufaisha mwananchi wa kawaida, ndiposa atuambie ya kwamba Ruto hafai. Wakati yeye na Ruto walikuwa pamoja, ni nini walifanyia mwananchi ya kufaa ambayo kwa sahi Ruto anafanya mbaya? Akituambia hizo, then we will support him. But just coming here telling us, oh, State House kuna containers za pesa, nani aliziweka huko? Mbona hakutuambia wakati alikuwa huko? Kwa sababu shares zake hazikupeanwa, saa hii State House kuna pesa. Yeye ameficha ngapi? Ile 200 million yenye ilikuwa imefungiwa na Uhuru na government ya Uhuru Kenyatta, wakati aliingia alitangulia kuitoa, akuja tuambie aliifanyia nini? Kwa sababu Ruto sahii hakuji kutuambia mnajua Ruto alinisaidia kurecover my 200 million. He's not talking about that one. He's just giving us bullshit because walikosana na Ruto. He also want us to hate Ruto as he hate Ruto. We are not going to buy that nonsense at any cost. Mwananchi ukitaka mwanasiasa akufanyie kazi, akija kwako muulize amekufanyia nini. Juzi nimesikia, and that is what they carry you for. Nimesikia Gachagua na akili zake timamu na koti zake kubwa anasimama kwa social media platform anasema kupigia Ruto makofi ni 5, 1000, sijui kushangilia ni 5000. Stupid. We don't want stupid money. We need development. We don't want handouts. Mr. Rigathi Gachagua, get it to your bones and to your brain. We don't want to be paid to heckle. We don't want to be paid whatever amount of money. We need development. We need SHA to work. We need medication in our hospitals. We need our women and our sick people to be treated. We need our youth to be employed. Ungetuambia Ruto akikuja kumpigia nduru ni vijana milioni 1 wapate kazi, tungenunua hiyo. Ungesema kushangilia Ruto, madawa ingie Kenyatta, Mama Lucy na hospitali za Kenya. We will be buying that. But these leaders take us for nonsense. They take us for handouts. They take us for bribes. And Gachagua is coming in a public television, in a public media, to tell us that we need to accept bribe from President Ruto so that we can spectate and speculate whatever he's going to tell us. Nonsense. It is high time, wananchi, we need to style up. We don't need handouts, whatever amount it is. We need jobs. We need medication. We need security. These are the conversation we need to be having as youths and as residents of this nation. Nasikia Ruto anasema Gachagua alimuomba 10 billion. That is the nonsense of politician. Hizi ndio ujinga wamekuwa wanakaa kwa table, wanapiga biashara kivyao, sisi tunasahaulika. They are just trying to tell us, but because we are stupid enough, we are not seeing this. Sisi tunazidi kuwashangilia. We are aligning sijui with Ruto tano tena, sijui Gachagua one term and nonsense and whatever. These people are telling us that they do sit in table and bargain for our lives. They do sit in table and bargain for medicines. Pesa ambazo zinapaswa kununua madawa, they give us bribes. So Ruto, how many have you given? Mr. President, ni wangapi umelipa? Gachagua hukulipa. Ni wangapi umelipa mpaka sasa wanazidi kukusifu? Hatutaki kukuwa vibaraka wa viongozi. Viongozi wanafaa wakuwe wafanyikazi wetu. Kwa hivyo mwananchi, It is first you to say no. For now, Raila Amolo Odinga akikuja, mimi swali nafaa kumuuliza ni bwana baba, umeingia broad based government, whatever the name you call it. How are our people benefiting? Nasikia Mbadi amewekwa kwa treasury. Hiyo pesa yenye iko huko imesaidia aje wananchi wa taifa, na particularly the Luo Nation ambapo anatoka? Tunasikia Opiyo Wandayi amewekwa kwa Kenya Power. Je, bei ya stima ishashuka? Sio yeye kukua pale. Sema mtu wako ako pale na wewe unalala njaa, inakusaidia na nini? Ati Mbadi ndiye ako na pesa. So kama Mbadi ako na pesa, so kama Mbadi ako na pesa, what is it helping us with? Opiyo Wandayi ndiye ako na stima, stima iko Siaya. Sasa watu wa Siaya wakitembea, we usiongee stima iko kwetu. Stima ikipotea hiyo ni Opiyo Wandayi amezima. Inakusaidia na nini wewe kama mwananchi wa kawaida? Ni vijana wangapi wameajiriwa under Opiyo Wandayi? Vijana wangapi kutoka Siaya, kutoka Homa Bay and the Lake Region wamepata ajira kwa sababu Opiyo Wandayi amewekwa waziri? Ni wangapi? So we need to style up. Raila Amolo Odinga, as much as you are in the broad-based government, ensure that resources zinafikia common mwananchi. We are not going to praise you for nonsense because you are our leader. So how many leaders? Kwani unafikiria ukikufa tutakuwa na leaders? Kenya will not die because we will lose these leaders. You are leaders of today, we are leaders of tomorrow. Do you mean tomorrow there will be no leadership? Because Raila is our kingpin, so yeye ni kingpin kwake. Kwa taifa anafaa kutuletea maendeleo, na tukianza kuzungumza siasa kama hii kutakuwa mabadiliko kule, lakini sisi tunaangalia saa hii Raila amesemaje? Raila amesema Ruto tano tena, bas Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri, hakuna kitu ingine mtatuambia. Ati Gachagua amesema mlima kuna telezi because Gachagua is controlling mlima, but they are bargaining for their own benefit. Sikia Gachagua aliitishana 10 billion. If it is true, why are you going to benefit? So when they come up kwa ground, what we need is job and job and job. Bwana Rais Ruto, wakati ulikuwa hapa katika tour yako ya Nairobi, hapa Umoja uliahidi vijana ya kwamba kazi mtaani utaongeza vijana. Tunaona siku zinasonga kukimbia mbio sana. Umepanga tour Mount Kenya. Tafadhali, wakati unaendelea na tour ya Mount Kenya, hakikisha ya kwamba zile promises ulipeana za tour ya Nairobi zinatimizwa. Saini na zaidi ya majina vijana 3,000 wamejiandikisha hapa bunge leo. Kile ambacho wanataka ni kazi. People flocked Jacaranda because they are unemployed. Those are the issues we need to be discussed here. Not who is our kingpin and who is not our kingpin. Right now they are strategizing. Hakuna maendeleo popote. They are just strategizing, roaming the country left, right and center like lost sheep. How I wish I had authority. Hao viongozi ningegonga viboko kutoka Mount Kenya warudi kwa maofisi zao wafanyie wananchi kazi. They are just wasting resources. Hebu enda angalia budget ya serikali kama kuna mahali there was budget for roaming around the country promising us what you are going to fulfill, yet you had not fulfilled what had gone before. So Mr. President and your delegation, we don't need your tours anymore. We need you to work for our people. Hizo pesa, hizo magari na manini mnatumia, wekeni vijana wapate ajira, hospitali zetu zipate dawa, na hiyo ndio siasa yenye tunataka. Hizi siasa za sijui nani na nani na nani wameungana, hao zote ni wenda wazimu wamekusanyika kwa nyumba moja. And me, I'm worried. I'm worried, for sure I'm worried. I don't, sipingi mtu kukua awarded as best performing leader. But the question is, in which country are you best performing? In a country where SHA is not working. In a country where there is joblessness kwa youths. In a country where security is a problem. In a country where ufukara na vifo za left, right, center. Malaria is still killing people in Kenya. Malaria. Malaria. For how many years will malaria be killing us? Then you want to be celebrated as number one. You are number one amongst the cripples. In fact, hizo award and wastage of hizo vitu utafiti zinafanywa, ziletwe kwa mashaa, watu wakatibiwe, ziletwe kwa mahospitali. Hizi kongamano za viongozi left, right and center, they are not benefiting us.
Small countries are overtaking Kenya in terms of development. Why? Because wananchi wameamua kuwa zuzu wa kuambiwa ya kwamba Raila amesema tuendeni, bas. Gachagua amekataa, tuendeni. Like right now, if you go to Mount Kenya and you call Ruto, Gachagua anasema ya kwamba mnafaa kukua bribe ndio muende mshangilie. Do we look like bribe, watu wa kukua bribe? We need development, we don't need your money. Make us know how to make money. Stop dishing out money for us. We don't need your money. Thank you, Mr. Speaker, sir, for all those many remarks. Naachia kwa hapo. Nikimalizia, kuna mjadala kiongozi mwenzangu hapa alikuwa ameleta ya kwamba Ruto sijui yeye amtambui kama rais. Tukiangalia hata Kenyan Parliament imetengenezwa of two house, opposition na wale wana support serikali. Umaisikia siku moja Mbadi akisimama ya kwamba huyo bwana Ruto, no, they give him the respect he deserves right now because lawfully he is the president. Even our president have confirmed that he is the president, and that is Raila Amolo Odinga. Who are you to defy that? Thank you, Mr. Speaker.
Project yenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua.
Order, order hapo, my friend. Heshimu bunge, my friend.
Oh, Mr. Speaker, nimeona William Samoei Ruto ameenda Mount Kenya na amefungua project zenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua. Kwa hiyo mimi nashukuru William Samoei Ruto sana, anajua kufanyia hao watu wa Mount Kenya kazi. Kwa sababu gani? Mimi nataka saa hii sisi kama watu wa Western tumewachwa nyuma sana ki development ya serikali yetu ya Kenya. Kwa hiyo mimi ningeomba Ruto saa hii project zote ziangalie tu Nyanza, Western na huku Eastern huku kwa Wakamba na kidogo apeleke Meru na Embu. Kwa sababu gani? Hao Wakikuyu ni watu selfish kabisa, Mr. Speaker. Unapata hiyo mwaka yote wa Meru na wa Embu wamekuwa wakiwasupport wakiitana Gema. Sasa saa hii muda tu kidogo Ruto amechukua Kithure Kindiki juu anatoka huko Meru. Hata sasa hao wametoroka hiyo serikali, hiyo serikali ni mbaya. Mimi kwangu ukiniuliza, najua watu wa Gema bado wako kwa serikali na watu wa Gema deputy president. Mimi sijui ni kwa nini Uhuru Kenyatta nani Wakikuyu wataki uongozi wa Ruto na Meru Gema ndio bado ako hapo. Kwa hivyo mimi naweza sema Wakikuyu ni watu selfish kabisa, wanatakanga tu wao ndio waongoze wa Meru na Waembu, yenye kitu yenye hatutakubaliana nayo. Kwa hivyo mimi na support sana. Umejua Wakikuyu wakati walikuwa wanaenda kupigia Ruto kura, walisema wanataka mtoto wa Yesu. Wakaenda State House wakachoma pombe zote zenye Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka hapo, wakajenga kanisa hapo ndani na wakaweka mshumaa. Kwa hivyo huyo ni Yesu. William Samoei Ruto akienda Mount Kenya, beba Biblia kubwa, enda naye huko, toka juu ya gari, uambie Bwana asifiwe, maendeleo peleka Nyanza na Western. Huko ndio tunataka maendeleo. Hatutaki maendeleo Mount Kenya. Maendeleo ilipelekwa huko na Uhuru Kenyatta na Kibaki ilitosha. Sisi pia tupelekee maendeleo huku for 30 years tu peke yake, alafu tena maendeleo tena irudi kwingine. Point ingine, Mr. Speaker, nimesikia jana William Samoei Ruto amesema kitu yenye Wakenya walikuwa wanaongojea kusikia. Ati Rigathi Gachagua alikuwa anataka alipwe pesa ngapi? 10 billion. Umejua Kenya ukiiba 10 billion ama ukiomba president 10 billion, hiyo ni makosa kubwa sana, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, kuna mtoto wetu mmoja ameshikwa huko Vietnam. Kuna mtoto wetu wako Vietnam, na imesemekana huyu mtoto tukipeleka mtu mwenye ako na kesi kama yake atafungwa huko na huyu mtu aletwe Kenya. Naomba Ruto apeleke Gachagua huko juu hakuna venye unaweza omba commander in chief 10 billion. Hiyo ni kitu mbaya sana, hiyo ni kuvunja sheria yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua apelekwe huko Vietnam, ule msichana arudi hapa Kenya, kwa sababu sahii kazi ya Rigathi Gachagua ni nini Kenya? Kazi yetu tulimchagua kama ni kazi ya deputy president ilishamshinda. Kwa hiyo mimi naomba William Samoei Ruto, mtu kama Rigathi Gachagua tuna kazi na yeye, tushachukua Kithure Kindiki na anafanyia Wakenya kazi sawa kabisa. Kwa hivyo sasa hii tunaweza mreplace na ule msichana mwenye anateseka huko. Hata Rigathi Gachagua pia aende ateseke, ajue shida mtu anakulaga shida aje. Na ndio kwa maana mimi huwa nachukia Wakristo. Umejua Waislamu unapata kama leo jana walikuwa wamefungua. Waislamu wote wanafunganga.
Ili umejua wanafunga kwa sababu gani? Ili tajiri pia ashinde njaa the whole day, ajue njaa ni kusema nini. Sasa mimi ningeomba serikali ichukue Rigathi Gachagua pia peleke huko, Rigathi Gachagua ajue jela ni kusema nini. Mada ingine ya mwisho nimesikia mtu anasema hapa ati wanasiasa wanafaa kutufanyia nini ili maisha yetu ichange. My friend, nataka kuambia hivi, mimi mwenyewe ukiniuliza nini nafaa nifanye maisha yangu ichange, mimi mwenyewe sijui. Sasa tuwache kupea mababa za watu burden, my friend. Hii dunia life ni spiritual. Kama huna mbegu ya utajiri, wacha tuongeleshe microphone hapa my friend. Hii si kitu ya kuforce. Utajiri na kujanga tu wenyewe. Hata sahii Wakenya wote wasanywe pamoja na isemekane kila mtu atoe pesa yenye ako nayo kwa account, hata account za nje zimwagwe hapa Jacaranda, kila mtu agawiwe the same equal. Mimi nipewe milioni yangu 10 niende hivi, wewe pewe yako 10 uende hivi. After 2 months uko hapa Jacaranda kwa microphone. Nawaambia ukweli, nawaambia ukweli. Kwa hivyo usisemange ati mwanasiasa anafaa kufanya nini ili achange maisha yako. Maisha yako kama wewe mwenyewe imekushinda kuchange, Ruto atatoka Sugoi kuja kuchange maisha yako. Na kwanza ni nini unapea Ruto kubwa sana ya inaweza fanya Ruto achange maisha yako? Au wenye tuko nao hapa, mtu hata anamaliza siku 3 hajanunua mkate kwa duka. Inamaliza hata tax yako Ruto hapati. Na wewe uko hapo unasema ati Ruto change maisha yako. My friend, Ruto change maisha yako akitafuta nini? Ruto anatafuta nini kwa maisha yako? My friend, nataka kuambia Wakenya. Nataka kuambia Wakenya hivi, Mr. Speaker, mwenye alitampa na maisha yetu, life yetu ni wazazi wetu. Wakati mababa ya watu walikuwa Nairobi wakigrab mashamba, baba yangu alitoroka nyumbani akisema ati shamba za Nairobi watanyang'anywa. Mababa zetu walitoroka hapa wakaenda huko nyumbani kushindana kuoa wanawake. Mwenzake akiwa na wanawake 5, yeye anaongeza 10. Ati walikuwa wanashindana kwa ubingwa ya kuoa wanawake. Sai kama baba yako alishindana kwa kuoa wanawake, my friend, enda kula nyanya yako ya Kibuye, Ruto kula nyanya yake ya Wele. Nataka kumalizia nikisema hivi, Mr. Speaker, nataka kumalizia nikisema hivi. Hii Kenya hakuna country yenye iko na kazi mingi kama Kenya. Mimi sitaki kusikia kijana anasema ati Kenya hakuna kazi, my friend, kwa sababu hakuna venye tuko na freedom. Raila ametupigania freedom mpaka sasa naweza ongelesha microphone hivi na nina post kwa TikTok, naweka kwa YouTube na ninapata pesa yangu, kitu yenye imeshida watu wengi. Unaona Mr. Speaker, umejua mimi sasa mimi mwenyewe ni kampuni kubwa hii Kenya, kwa sababu nisipoongea huyu mwanamedia anaenda kusema kazi ni mbaya. Hii ni kazi, niko kazi. Kwa hivyo mimi nataka kusema kazi ni mingi sana Kenya, kazi ni mingi sana Kenya. Mimi pia kuna tu mtu mwenye amenitegemea, nisipoongea naenda kusema kazi ni mbaya sahi Kenya, na ananitegemea. Kwa hivyo mimi nataka kusema Kenya kuna kazi mingi sana. Mimi huwa nashindwa, unapata Mkenya anabeba bagi yake hapa, anaenda Jomo Kenyatta International Airport, analipa fare, anaenda Qatar kufanya kazi ya umedi. Na Mkongo pia anatoka huko, anapanda lori ya mahindi, anakuja kuuza kahawa hapa. Na yeye pia akipigiwa simu anasema niko ng'ambo. Sasa wewe unaenda ng'ambo, unawachia ng'ambo yako, mwingine anakuja ng'ambo. Ukitaka kuona Wakenya ni wajinga. Mr. Speaker, Mr. Speaker, Mr. Speaker, hakuna haja ya kutoroka ng'ambo yako. Unaona unaenda ng'ambo na mwingine anatoka ng'ambo anakuja ng'ambo yako. Mimi kwa maisha yangu najua ng'ambo ni mahali unaona juu. Kwa hivyo Wakenya wacheni kuenda Qatar. Ng'ambo ni Kenya. Hata wa TZ wako hapa Kikomba wanauza mtumba hapo, wanasema wako ng'ambo. Kwanza akipata 1000 ya Kenya anatuma huko kwao ni 1 million. Si Kenya ni ng'ambo. Alafu Burundi yako hapa 10 bob ni 1000 ya huko, si yako ng'ambo. Akipigiwa simu hata mwingine yako hapa, utasikia kama franga, niko ng'ambo, niko ng'ambo. Na wewe pia unapanda ndege unaenda ng'ambo. Wacheni ujinga wa Kenya.
Order, order, order. Hiyo ni Ken ameongea. Order.
Haya, asante sana Mr. Speaker Omosh Jakababa. Kwa one hour nita
Omosi, ngoja kidogo. Nani? Songa, songa nje kidogo, please. Saa bado ya kuingia ndani. Songa nje kidogo. Naomba.
Hiyo ni time out. It's okay. Mr. Speaker, nitaongea kwa mada mbili. Mada ya William Samoei Ruto kusema Rigathi Gachagua alikuwa anataka 10 billion na William Samoei Ruto in Mount Kenya leo. Mr. Speaker, nakuambia hapa bila uoga, Ruto ni tano ingine kulingana na kitu nimeona leo. Mr. Speaker, nimesangana nikapigwa na butwa. Nikadhani William Samoei Ruto ako Sugoi ama ako in Luo Nyanza. Wale wenye wanasemaga William Samoei Ruto ni mbaya. William Samoei Ruto amekaribishwa Mount Kenya kama king. Na mnakuja kupima hapa ati Ruto must go, kumbafu nyinyi. Aje mbona nyinyi nafikiria watu ni wajinga. Bwana haja jamaa wamekaribisha William Samoei Ruto kabisa. Na ningependa kuambia William Samoei Ruto na raia kama mimi. Unaona watu wa siasa wametuweka kama doli. Yaani akili yetu wanafanya tu hivi hivi hivi. Mr. Speaker, unaona hawa hawa tu wenye walikuwa na support William Samoei Ruto ni hawa hao tu ndio tena Ruto akienda mahali wanasema Ruto must go. Hakuna watu wengine, ni hao hao tu. Hao tu ndio wataki Ruto, pesa ikiingia kwa mfuko. Hao hao tu pesa ikiingia tena wanasema Ruto aende tena kwingine. Watu sio wajinga bwana. So wewe bado unasema hapo ati oh, watu wa Mount Kenya wanakuja kutuambia hapa ati Ruto must go. Hakuna penye Ruto anaenda. Na nilisema hapa watu wa Mount Kenya mkijaribu kutoka kwa serikali miaka 400 hamtakuwa kwa serikali tena. Na walinisikia. Juu kulingana na nimekaribisha William Samoei Ruto. Oh, iko sawa. Naingia kwa 10 billion. Nilipiwa na Butwa pia hiyo. Oh, ati lakini Kenya tunabeba ufala sana. Ruto anatuambia ati Ruto, ati Gachagua alimwambia ati ndio ukule tano ingine ati unipe 10 billion. Bwana, kumbe Ruto ako na pesa. Hiyo ndio Ruto akapima, oh, umeangalia mfuko yangu eh. Na wewe ni mtu wa Mount Kenya eh. Ukiona penye nimeweka pesa eh, lazima uende nyumbani upende usipende. 10 billion ilifanya Gachagua akaenda nyumbani, sio kitu kingine. Na sasa jana ndio William Samoei Ruto aliongea ukweli, tukajua kwa nini William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua walikosana 10 billion. So ni Ruto alikataa kupea Rigathi Gachagua 10 million, lakini pia bilion B sio mi sio M, ni B bilion. Pesa yenye wanaweza kuangusha moja moja hadi Kisumu na murudi tena urudi. Ati Gachagua anataka apewe 10 million mara moja tu, mara moja tu hivi. Bana, kumbe Kenya iko na pesa bwana. Wewe unifikiria Rigathi Gachagua akisema apewe 10 billion, anajua Ruto ako na ngapi? Ruto akasema sitoi na sikupei na unaenda nyumbani. Akakuja na kiburi mingi akasema oh, ati serikali ya UDA ni kampuni. Akasema Rigathi Gachagua ndiye control Mount Kenya. Ruto akampima, akachukua wakina Kimani Ichung'wah. Sasa wakina Rigathi Ichung'wah alikuwa block ya Rigathi Gachagua. Mnafikiria Ruto ni mjinga? Kama Ruto aliibia Raila, unafikiria Ruto ni mjinga? Na wewe bado unakuja kutuambia hapa. Mwingine jamaa mwingine pia leo amenipigia simu. Ati simu yangu inaita tut tut tut. Oh, nachukua. Eti hello. Ati mimi naitwa Benson. Benson, nini imefanyika? Ati nimesikwa. Umesikwa umefanya nini? Ati niko Central Town. Umefanya nini? Ati pikipiki yangu ilisikwa na nimeenda kuangalia na reflector yangu ilikuwa imeandikwa ati tumechoka, William Samoei Ruto aende nyumbani 2027, president ni Matiang'i. Mpaka sasa hivi naongea ako sel. Bwana.
Hii kabla uende, wewe mwenye unaandika nguo, ukiandika kitu mbaya, andika tu William Samoei Ruto must go sell. Jaribu kuandika reflector tu, mtu akosea. So mulisema si uchawi, ni maombi. Mukasema president mwenye tumechagua 2027 ni ndugu ya Yesu, toka nitoke. Tukasema basi Uhuru Muigai Kenyatta alikuwa anakunywa pombe, alikuwa mlevi, wakaleta Yesu. Yesu hela hakuchaguliwa, alitoka tu kwa Mungu direct, akaingia hapa pungulu, akasema serikali yake ni serikali ya Asla. Oh, Kibaki 10 akaenda nyumbani. Uhuru 10 akaenda nyumbani. Moi akafanya hadi akawacha, akaenda nyumbani. Why William Samoei Ruto 5? Why? Why William Samoei Ruto 5? Ati watu Mount Kenya kama wako serikali kila kitu iko sawa. Wakati Moi alikuwa kwa serikali, maandamano kila siku. Wewe kwa serikali ya Kibaki umeona mtu wa Mount Kenya alitoka kienda maandamano, uliona? Serikali ya Uhuru uliona Murang'a kuna maandamano? Why William Samoei Ruto 2 years? Ati Gen Z imekuja. Nyinyi mnacheza bwana. Sitting president mwenye yako. Sisi na tuko Wakenya, sisi tuko tu. Oh, bora tu tukule na tulale, hiyo tumebakiza Kenya peke yake. Maendeleo siku hizi tuangalie. Hiyo pesa ya maendeleo hautapata. Utaangalia mtoto amesoma, umekula na umelipa rent peke yake. Pesa yote serikali imeficha. Wanatutolea 2027 wakati wa kampeni. Na ukitaka kujua mwanasiasa ni mtu anakaaje. Hawa watu wa Kenya walikuwa wanapinga serikali. William Samoei Ruto akaamuka asubuhi na mapema, akachukua pesa na gunia akapeleka. Mjinga mwenye alikuwa anasema Ruto must go, hata alikuwa kwa mimi kusema Ruto must go, napewa 500. Onjoroge, eh? Kuna 500 ni sasa nao njugu nipe. Wote. So Williams, hakuna wenye pendi Ruto, hakuna wenye pendi Ruto. Unaona, hakuna wenye pendi Ruto na hakuna wenye pia wataki Ruto. Wao kitu kimoja ni huyu huyu tu. Unampea mwambie, anasema ni wewe. Tena yeye tu bado unamwambia, anasema we must go. Sisi ni wachezaji ya kulipwa. Ruto akitupea ni Ruto, Gachagua akitoa ni Gachagua. Bora tu sisi tukule peke yake. Hakuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Ruto, kuna pesa imeandikwa Gachagua. Ni sisi tu ndio tuwataki, ni sisi bado. Ukimlipa wewe ni mweupe kama pamba. Mwingine pia akikuja useme Ruto ni mbaya, bas Ruto ni mbaya. So Ruto atusaidii, lakini mzoee hadi tu, hakuna nani atatoa Ruto, nani atatoa Ruto? Nani? Hajazaliwa bado. Nani kuna kile kutoa Ruto Kenya? Nani kuna Ruto? Nani kuna kile kutoa William Samoei Ruto? Ruto aliiba Raila, Matiang'i, Uhuru Muigai Kenyatta. So mimi najua hata mpige kura kwa debe moja, kitu tuombe tu, vijana wapewe kazi. Na Ruto naye ni mjanja sasa amerudisha kazi mtaani. Na Ruto kazi mtaani umerudisha, lakini unalipa kidogo. Shilingi 500 ni kidogo. William Samoei nani? Tutakosana wewe.
Hautaongea kama unaongea hapa.
William Samoei Ruto kazi mtaani ni sawa umeleta, lakini 500 naye ni kidogo, ongeza kitu kidogo. Hata mtu wa mjengo alipi 500. Tunajua ni kazi mtaani ndio 500. Ikiwa ni 950 kama ni kidogo. Kama utaki ifike dhao. Kazi mtaani ifike 950. Ukikula 50 lunch 900 unaenda nao kwa nyumba. Na pesa pia isichelewe sana venye inachelewa.
Isichelewe. Ruto ametoa kazi mtaani. Watu wameandikwa. Next. Mimi naongea, mimi ni mtu wa Nairobi, kura yangu ni Nairobi. Sakaja. Next ni Sakaja. Oh, tumeona ya Ruto, next ni yako. Na tumekupea wiki moja. Kama hakuna maandamano pap, baki ofisi yako. Tuliwapigia kura, mtusaidie. Imefika wakati si kazi iko. Tulikuwa tunaambiwa tukienda maandamano Nairobi kwa siku moja tuna lose 2 billion. Ndio imefika wakati tunataka sasa. Sakaja, tunakuja kwa ofisi. Watoto wetu waandikwe kwa kanjo. Watu waandikwe kazi. Tumekupea 1 week. Kama tutaona simu yako pap, tutakuja kwa ofisi yako. Watoto wetu waandikwe kazi. Asante sana Mr. Speaker.
Nasema hivi,
Endelea.
hata sisi watu wa mlima, hiyo issue ya Gachagua ya jana, hata sisi imetuweka wasiwasi, kwa sababu nasikia watu wote, kila mtu ana point finger Mount Kenya. Nasema ni sisi tuleta William. Kidogo kidogo pia sisi tunaambiwa tunapangwa na Rigathi Gachagua tuuzwe 10 billion 2027. Sijui sasa Gachagua anataka kutupeleka wapi. Alianza anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka. Alianza kusema anataka kutuuza kwa Kalonzo Musyoka. Nikasikia Matiang'i, sasa nasikia Natembeya. Hata sijui ako wapi.
Kwa Maraga.
Tena hao watu nikawa challenge juzi. Nikamwambia sisi watu wa mlima, kama Rigathi ni mwanaume, ile revenge mzuri tunaweza pata kwa William Samoei Ruto kama iko ni kusimamisha mtu wa Mount Kenya asimame na William Ruto washindane na yeye. Sasa nikajua Rigathi Gachagua hatasimama. Sasa mimi nashangaa, hata mimi na ile masomo yangu kidogo nipangwe na 10 billion, mtu wako na interest yake personal anauza watu wa Mount Kenya. Labda nani nataka kuambia watu wanapangwa na Rigathi Gachagua hivi, especially ukijana anaitwa Natembeya. Natembeya utakuja Mount Kenya, utapangwa na Gachagua. Gachagua tu anataka wabunge pale Mount Kenya akuwe kwa opposition. Otherwise pia sisi tuko na msemo kama wa Kikuyu inasemanga hivi. Inasemanga, sitaka kusema kwa Kikuyu, nataka kila mtu aelewe. Ama hata niseme tu venye mnaekanga tu hapa. Ati ndovu hawezi shindana na sungura kufanya nini? Sasa Rigathi Gachagua anajua nani anataka kupishana na yeye. Lakini hasira yote hataki kufanya peke yake, anataka wafanye na sisi kama watu wa mlima. Juzi nikamchallenge hapa nikamuuliza, ulikuwa deputy for 2 years. Sisi kama watu wa Mount Kenya tulifaidika na nini? Hata nimesikia jamaa Gachagua amejisahau. Amejisahau yeye anadanganyana. Juzi amesema ati president akikuja Mount Kenya asifungue miradi ambayo ilikuwa ya Uhuru Kenyatta. Kumbuka the same same person alituambia Uhuru Kenyatta hakuna kitu alifanyia watu wa Mount Kenya. Hata kama ni uongo bana. Hii kitu inatakanga tu akili kidogo. Na mimi naambia vijana wetu wa Mount Kenya, sisi ukweli tunapanganga. Hatujai toka katika serikali. Sisi tumekuwa serikali for hizo miaka zote 60. Kama si president tuko vice president. Tumetoka tu wakati Rigathi Gachagua ameingia. Na huyu mtu anataka 2027 tupatikane off guard. Sasa tukue katika opposition for good. Juu hii tukiachilia hii ya 2027 itakuwa ngumu hata kujipanga hapo baadaye. Wacha tuongee tu ukweli. Najua wengine hapa mnafurahia mkisikia Mkikuyu atakuwa nje. Unasikia wengine hata washapiga makofi. Lakini hii jama iko hapa ya kuvuruga watu wa Mount Kenya, nataka kusema hivi hadharani. Pia president kuna mahali anataka kutukosea kidogo. President ulitutolea Rigathi Gachagua. Tena unataka kuvunja kijana wetu Ndindi Nyoro miguu. Ndindi Nyoro anafaa kuwa rizo akiwa katika government. Naambia president hivi. Sisi watu wa Mount Kenya, hata umeona reception ya leo haikuwa mbaya.
Sisi tunataka tu maendeleo. Hii mambo ya Wamunyoro, hii ni sarakasi ya kujiweka katika opposition. Hii hatuwezi kubali. Tunasema hivi. Najua kwanza nataka kusema pole kwa kusema hii. Watu wa Nyanza tunakuwa na shida na nyinyi. Si ni ukweli? Na watu wote wanajua watu wa Mount Kenya hawawezi shikana na watu wa Nyanza. Sasa tuko karibu na William. Na waomba hivi. Najua kuna watu wengine wanataka kwa box pale. Waingie katika hii mlengo ya Wamunyoro. Lakini majority nataka kupromise William Samoei Ruto. Vijana tutasupport William Ruto na watu wa Nyanza this time mkubali tukue pamoja katika serikali ya William Ruto 2027 kwa sababu ya manufaa moja. Nataka kuambia hivi. Watu wa Mount Kenya ni watu wa biashara, watu wa Nyanza ni wasomi. Si ni ukweli? Watu wa Rift Valley ni wanalima, si ni ukweli? Tumebakisha akina nani yao? Hakuna kitu kingine imebakia hapa, si ni kweli? Si Kenya iko complete. Na Kenya ikiwa complete, tunasema hivi, Kenya ikiwa complete, hatuhitaji watu wengine. Hao watu wengine kidogo na tutahitaji labda wa Somali. Tufanye challenge na wao. Lakini kimaliza nataka kusema hivi Mr. Speaker, in as much as tuko katika hii nchi, tukubali tusitumike na siasa za uongo. In as much as tunaambiwa William Samoei Ruto ni muongo, mimi nakubaliana na yeye 10%. Rigathi Gachagua ako na interest ambayo anataka kutumia sisi na hatuwezi kubali. So asanteni sana, Mungu awabariki.
Umejua, na sisi tulikuwa tumengoja Ruto ndiye aseme, na sisi sasa tutoe evidence. Bwana Spika, sasa hii story tunataka kuambia hapa, hiyo ndio story yenye iko, kwa sababu jana Ruto aliwaambia na maybe wengine wasikii Kiswahili. Mi wacha nirudie. Bwana Spika, Rigathi Gachagua, unaona hao watu wa mlima, nasikianga wengine wako hapa wananiangalia wanasemanga Ruto must go, Ruto must go. Shida yao Bwana Spika, wanataka the Western Region waachane na Ruto then waingie. So unaona vile leo wamewelcome Ruto wakimbebeleza. Fitina ni kwamba wachane nao wenye wako kupigia kura. Hiyo ndio kitu wanaambia Ruto. Saa hii wamepanga laini kama mbuzi kutoka Githurai 45 mpaka Nyeri. Saa hii kwa barabara hao watu, na wanawaambia kwamba wataki Ruto 2027. Hao watu ndio wapigie Ruto, walinunuliwa mchele, ilikuwa mchele nani? Na nyama, githeri hiyo ndio walikuwa na waru, ndio walikuwa wanakula wanaenda kupiga kura. Hao watu wako na akili ya kuomba 5,000, wako na akili ya kuomba 5,000. Hao watu walikuwa wanakula mchele na beans, maragwe. Ilikuwa mchele maragwe, unapita unaenda kupiga kura, unapita. Hiyo ndio walinunua nao. Sasa hivi Rigathi Gachagua Bwana Spika anatuambia kwamba ati kupiga makofi ni 1,000. Na hao watu walipiga kura kwa sababu ya githeri. Hao watu hao. Sasa hivi wamepanga laini kutoka hapa Githurai 45 mpaka Nyeri Narumoru, si kuna pahali inaitwa Narumoru. Wako hapo saa hii, laini imetoka hapa Githurai. Wanasema rais usiende Kisumu. Hiyo ndio meeting ilikuwa jana usiku Sagana Lodge. Hiyo ndio meeting ilikuwa Sagana Lodge kwamba Bwana Ruto asiwahi enda Nyanza, asiwahi enda Western kwa sababu hakupigia kura. Sisi tumekupenda rais, lakini wale unafanya nao kazi. Na saa hii wanatudanganya Ruto must go. Na sisi tunawaambia Bwana Spika, sisi tushawaonea nyinyi. Ruto nataka wapatie tu hizo maragwe. Sisi Nyanza shida zetu wanga si chakula.
Sam, mmewaonea ama mmewaona? Kiswahili yako. Jibu hiyo, jibu hiyo.
Okay. Bwana Spika, wewe ndio hujanisikia vizuri. Mimi nimesema tumewaona 18, wewe umesema onea. Mimi nimesema ona, yeye amesema onea. So wacha nimalize. Bwana Spika, On a serious note, the plain truth. The so-called tyranny of numbers, Kora wacho Kisungu, the so-called tyranny of numbers. We cannot be bullied by the so-called tyranny of numbers. These individuals are not many, enough even to vote for president. They have been challenging people's mind for far too long. And today we are telling them, and we are telling Bunge la Mwananchi, and we are telling everyone around here and anybody who thinks that should listen to me, that these people, they don't involve their minds while voting. And that is why, as Bunge la Mwananchi, we are calling for amendment of Article 83. So that mgonjwa asiwahi enda kupiga kura, mgonjwa ya akili. Kila mtu apelekwe Mathare kwanza, watu wa huko wapelekwe Mathare. Mwenye ako sawa ndiye anachukua kura, mwenye ako sawa ndiye anachukua kura. Hapo ndio watapiga kura mzuri. La sivyo, bado William Ruto anaenda kushinda hao watu hapa, kwa sababu William amengoja 2027 mwezi wa 7 na anaenda na mchele na waru huko na supu ya waru na supu ya waru huko. So what's my point? My point is that the rest of the country must be together. The rest of the country must be together so that we drive our country ahead. In one mouth you cannot be claiming Ruto must go. Kwa mdomo ingine unasema hao watu wengine Ruto tunakupenda, lakini hao watu wengine ndio tuwataki. Kama umesema hutaki hao watu, sasa tutakuwa na wewe 2027. We can't accept such blackmail. And I'm expecting the President of the Republic not to accept such blackmail from these fellows from I don't know where. Thank you, Mr. Speaker. I'm done with whatever I wanted to say. Number 4, Uego Wuo. Support.
Kuna mengi ambayo umepokea kwa leo. Jambo la kwanza, ningelipenda kumpa pole kutokana na yaliyotokea wakati huo, kwa sababu sio vyema uje hapa uzungumze mtu amepata shida. Kwa ukweli kila mmoja yajua kwamba ana shida. Wewe waje hapa na propaganda kwa kusema kwamba hiyo ni njia ya kutafuta pesa. Pole sana ndugu yangu. Wacha niingie kwa mada. Jambo la kwanza ni kwamba ni nini ambayo viongozi wanafaa wafanye ndio tujue kwamba wanafanya kazi. Wenzangu, mimi ningelipenda niseme hivi na niwashauri wenzangu. Leo ndio nimesikia na nimeona siasa ya Jacaranda, nimeona ukomavu, siasa imekomaa na watu wamezungumza. Hata wale ambao wanazungumza siasa zile za propaganda leo wamegundua kwamba siasa ya propaganda haina maana, haina manufaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nasema hivi, wale viongozi ambao tumewachagua, jambo ambalo inatuletea shida nchini Kenya, jambo la kwanza ni mambo ya vyama. Mambo ya vyama ndio inatuumiza nchini Kenya, kwa sababu ndio ulimwengu nzima lazima tuwe na vyama mbalimbali, lakini kwa ukweli ambayo iko taifa letu la Kenya sio vile, kwa sababu ukiangalia wale viongozi ambao tunawachagua, wale viongozi unakuta kwamba fulani yuaja kwetu hakituahidi mambo mengi tena sana kwamba nikiingia pale nitatekeleza hivi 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 na hivi, yani nitafanya mengi tena sana mkinichagua kama mbunge, mkinichagua kama gavana, mkinichagua kama seneta, mkinichagua kama rais. Lakini baada ya kiongozi kuchaguliwa hivi, kuingia tu ofisini hivi, amesahau kutekeleza yale ambayo aliweza kuahidi wananchi wa Jamhuri ya Kenya. Shida ambayo tunayo ni wale viongozi ambao wanaongoza zile vyama vyetu. Vyama vyetu zinaongozwa na viongozi ambao wana promises na ambao hawatekelezi na hawatimizi.
Kimbiza huyu wa media man.
Tunaumia sasa hivi tunavyozungumza, kuna wale viongozi ambao wanatafuta viti mbalimbali. Kwa mfano, sasa hivi tunavyozungumza, kuna wale viongozi ambao wamejitokeza kutafuta kiti cha ugavana katika Nairobi. Kuna viongozi, kuna Tim Wanyonyi, kuna Babu Owino, kuna gavana ambaye yuko mamlakani sasa hivi. Sisi kama Wakenya tunafaa tujiulize maswali katika hao viongozi wote, katika hao watatu, yule mmoja yuko mamlakani, hao wengine ndio wanatafuta. Tunafaa tujiulize ni nini ambayo Mheshimiwa Tim Wanyonyi amefanyia wana Nairobi, na ni nini ambayo ameona kwamba anafaa achaguliwe kama gavana. Ni nini ambayo ameona kwamba ni muhimu kwako yeye achaguliwe kama gavana wa Nairobi, sio ubunge tena? Kwa sababu ukiona mtu amejitokeza kutafuta kiti cha ugavana, ni kumaanisha kwamba katika eneo bunge lake amefanya mengi na wananchi katika eneo bunge hilo wameridhika na kazi anayofanya. Kwa hivyo sasa amejitokeza kutafuta kiti cha ugavana ili aweze kufanya mengi zaidi ya hapo. Hiyo ni jambo ambalo tunafaa tuangalie sisi kama wananchi. Tukiangalia Mheshimiwa Babu Owino, yeye ni mbunge wa Embakasi East. Ni nini ambayo amefanya katika eneo bunge la Embakasi East ambayo inamfanya sasa atafute kiti cha ugavana, awachane na kiti cha ubunge? Unaona? Ni nini ambayo inamfanya? Ukiona mtu amejitokeza kutafuta kiti cha ugavana na yeye ni mbunge, ni kumaanisha kwamba wananchi ambao wanatoka katika eneo bunge hilo wameridhika na kazi anayofanya. Sasa ni muhimu kwako yeye kutafuta kiti cha ugavana. Kwa hivyo sisi kama wananchi tunafaa tujiulize na tuangalie ni mbinu gani ambayo tutakayetumia kuchagua viongozi ambao wanafaa. Tusiwe watu ambao twaja hapa kuzungumza siasa ambayo haina maana. Siasa ya kufurahisha na hapa haina maana.
Order, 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 member.
Wale viongozi ambao tunawachagua kama huyu gavana ambaye ni Sakaja, tunafaa tujue ikiwa tutaamua kumpeleka nyumbani, tunafaa tujiulize ni nini na nini ambayo aliweza kutuahidi hapo awali ambayo hajaweza kutekeleza. Kwa hivyo sasa sisi tumeamua kufanya nini? Kumtoa tuingize yule mwingine ambaye anafaa. Kwa hivyo tunafaa tuwe na viongozi ambao wana maono, viongozi ambao wana maono ambao watasaidia au vijana wenzetu.
Order, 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 order.
Vijana wenzetu.
Order, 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 order. Order. Samu, shida ni nini? Si mwenzangu anamaliza. Order, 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 order. Nini mbaya? Bwana, huyu jamani wa Mombasa bwana.
Ambaye ama ambaye
Order, order.
ambaye ama ambaye.
Sawa. Sawa. Shida ni nini?
Shida yenye wananchi wameniambia nilete, ndugu yetu, wanabunge wanauliza, wanabunge wanauliza, ndugu yangu anaongea mzuri, lakini kuna mahali anasema ambao na sisi tumejua ni ambaye.
Ah, bwana, msiaddress Samu, nimepea Samu kuongea.
Sasa hapo ndio tunataka kujua
Asante sana.
hiyo
Asante sana. Mwenzangu, nasikia mwenzangu, tatizo ambalo unalo nimeona, wacha nitatue haraka sana.
ambaye ama ambaye
Ndugu yangu, wajua ukisikiza mtu vile anavyozungumza, mwanzo unafaa usikize kwa makini tena sana ni nini anayozungumzia mpaka ikafika mahali ambapo anatumia hayo unayoleta kwenye ubunge. Kwa hivyo mimi nazungumza na kuna yale ambayo najaribu kuzungumzia hapa.
ambayo ni bado ananiambia
Jomba,
Order. Order, sawa.
Mheshimiwa Sam,
Mimi nimekupata. Endelea, endelea. Uko right. Uko right. Unajua Order. Unajua ndugu yangu, Sam hajaipita Mombasa Road. Kuteremka hivi. So hii Kiswahili unaongea inamchanganya kidogo. So unaweza endelea tu mfundishe Kiswahili.
Kwa hivyo namalizia nikisema hivi kwamba wenzetu Wakenya wenzetu, tuwe makini sana na wale viongozi ambao tunawachagua. Tuwe makini tena sana, tusije tukachanganywa na hao viongozi. Hao viongozi wengi wao wanatumia hela zao. Ikifika wakati wa uchaguzi wanakuja mbele zetu wakituletea pesa ndogo ndogo ambayo inatutatiza. Viongozi wengi, vijana wengi wanatatizwa na hao viongozi. Kwa hivyo mimi nawashauri tena sana kwa heshima na taadhima kwamba msije mkachanganywa na viongozi kwa sababu ya pesa zao. Nikizungumzia hii mambo ya hela ambayo ilizungumziwa jana, Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Mheshimiwa Rigathi Gachagua yeye yuwazungumzia hivyo kwa sababu kukosana na Mheshimiwa Rais ambaye ni William Samoei Ruto. Hii Kenya kila mmoja yuwaruhusiwa kutembea mahali popote. Mheshimiwa Rigathi Gachagua hawezi kutuwekea mpaka kwa kuenda Mount Kenya kwa kutuambia kwamba sijui aliambia ati kuna yale ambayo aliweza kuambia rais asipotekeleza basi haiwezekani. Wenzangu, mimi nawaambia wenzangu, siasa ya propaganda, siasa ambayo haina manufaa katika taifa letu la Kenya hatutakubali. Asante sana.
So ambaye kuja.
Kwamba ni vitu gani viongozi wetu wanafaa kutufanyia? Ni nani? Ni speaker. So ni watu ambao ni Western na Nyanza ambao hawajui maendeleo. Tu focus na maisha yetu bwana. Unajua watu ambao wanafuata William Ruto leo hii ni watu ambao walikuwa wanafanya maandamano kama wanapinga William Ruto. Hao ndio watu ambao walikuwa wanadai kwamba Ruto amewaibia nini kura. Nataka kusema hivi. Kama kuna watu wajanja hii Kenya, kabila mbili, Kikuyu na Mkisii, na wata pretend kwako ufikirie kwamba uko nao, lakini wanajua jinsi wanajipanga. So usitarajie kwamba ati Mkikuyu arushe mawe arushe Ruto mawe, utangoja hadi Yesu rudi. Kama unangoja. Kama unangoja. Mkikuyu ukileta anachukua. Kwani si walitembea, uliona kwa mahali alipiga Raila Odinga 2022? So walikuwa wanajaa rali ama wako wanakuja? So walikuwa wanakuja baada ya siku ya kura. Si anaambia mzee na namba yako ni hiyo, tulia naye hapo. So Wakisii Wakikuyu ni watu wamejua bwana. Watajaa hii siku 7 wataenda kwa Ruto yote. But kumbuka mtu mmoja ni 5,000. Akikuja Western 200. Akienda Luo Nyanza 200. So angalia bei yako. Angalia bei yako. Pili, nataka kusema Ruto amekuja hapa Nairobi. Pesa ngapi alikuwa anapewa watu? Huyu ambaye anasema uongo hapo nyuma. Pesa ngapi alikuwa anapewa watu Nairobi? Ndugu zangu, angalia bei yako. Kama wewe ni bei ya nyanya bondeka, tulia kwa nyanya bondeka. Hapo ndio utahesabiwa. Kama wewe ni nyanya ambayo unafaa kuuzwa supermarket, enda supermarket. Kama Wakikuyu na Wakisii, bei yao ni supermarket Naivas, si Soweto. So usitarajie mtu ya supermarket atarusha mawe. Supermarket atangoja mwenye kununua ndiye anaenda kwa supermarket kuchukua tomato kwa supermarket. But mtu wa Soweto atatembea aende kwa Soweto kwa vibanda kuchukua tatu 10. Hiyo ndio klasi yako. Siasa ya Western na siasa ya Luo Nyanza. Luo Nyanza ni siasa ambayo tunafaa tubadilishe sisi kama vijana. Sio kama viongozi, sisi kama vijana. Mtu anasema ya kwamba ati sisi tunapewanga viongozi. Ni nani huwa anaonanga Raila Odinga na bunduki nyuma yake? Chagua huyu mtu yangu ya ODM. Nani huwa anaonanga Raila Odinga nyuma yake? Ukishafanya ujinga na akili yako unakuja kulia hapa Jacaranda. Bado utalia. 2027 bado utalia tena. Hakuna Raila Odinga nyuma yako na bunduki, chagua mtu ya ODM. Then unakuja hapo unalia, oh, watu wa ODM, Raila anatupea. Raila anasimama nyuma yako, pigia chila yako kura. Umemwona Raila Odinga wapi? Nataka kuambia mahali imefika. Kama utabadilika wewe Muluya, wewe Mjaluo, 450 years coming bado utakuwa slave. Kazi ya kufanya maandamano na kuendesha bodaboda na kuamka asubuhi kusoma gazeti Na kuenda tena pale kwa ofisi ya governor umeng'edhia, unangoja boss pole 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 pole, upewe tao mbili uende nayo kule madondo tena wewe ngoja another 2 weeks. Hiyo ndio utafanya. Nairobi hii, enda kwa gazeti asubuhi. Kabila ngapi? Jaluo na Mluya. Wao ndio wanajua kufanya analysis ya siasa. Saa 12 wako hey, Ruto endi. Ruto endi, endi. Hawa Kikuyu hawa wajinga sana. Wametutumia, wametuzoea raundi, watatujua. Then ikifika jioni unakukunyata unaingia nyumba ya Mkikuyu. Kwa nini uingie nyumba yenu? Ndugu zangu, vijana kutoka Luo Nyanza na vijana kutoka Western, imefika wakati ubadilishe siasa. Kama huyu mtu atusaidii, wachana nayo. Kuna independent, kuna chama, chagua, kwa sababu wewe utaki maendeleo, ndio maana unapigia chama. Chagua mtu wako. Mimi naoshindwa, kwani watu wa Ugenya wao ni ng'ombe? Si watu wa Ugenya walikuwa wanaona David Ochieng? Si mtu wa ODM pia anakujanga kwa debe nini? Ugenya constituency. Kwa nini inachaguliwa David Ochieng inawachiliwa mtu wa ODM? Haya, twende Kisumu, Kisumu East. Sabir Shakir. Si anakuanga mtu wa ODM? Hizo mara mbili akishinda independent. Kwani wao watu wa Kisumu East waonangi mtu wa ODM? Si wanaonanga mtu wa ODM? Then unakuja hapo unalia, oh, Raila anatulazimisha. Raila Odinga huwa anaramuka kila siku akwambia chagua mtu kama huyu. Nataka kusema hivi. Usipobadilisha siasa yako, Ruto anakutumia hii 2026, 2027, 2028. Ruto anakuweka kama hapa na binguni. Ukijaribu unapigwa matako kweli kweli. Na narudi West, na narudi Central. Hii 2027 tusipojaranjaruka, my friend, tunarudisha Ruto kama Luo Nyanza na Western. Akimaliza kukula kiapo pap Central anapanga, anaanza kupanga na Central. Wewe unang'edhi hapo unaambia bro, wewe una numbers, tulia tukupa. Na ukileta unapigwa kwa sababu wewe ndio mwenye polisi, wewe kutoka polisi. Mawe na polisi ukicheza unapigwa matako, unalia, unapelekwa mochari, serikali inasonga mbele. Sivyo ndio vitu imefanyika. We must to change. We as young, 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 young people. Kwa sababu tunatumika then tunakuja kulia. Wewe kijana, engineer, kama unataka kusimama, simama. Muda siku underrate anakuambia wewe huna pesa. Huna pesa kwani baba yake ndiye akona pesa? Simama kama unataka kusema simama. Hii mtu anakuambia Western na Luo Nyanza ndio wanasema majani. Wewe mjukuu anataka kusimama, uko na majani. Nikisha kuganja majani yangu, nikienda kukula maendeleo kwa parliament unatena unalia. Mjukuu aongei. Si nilikununua? Si wewe ni mtu ya 500. So 500 kwa miaka 5 tulia hapo na hiyo 500 yako. Nimalize nirudishe pesa yangu. Nini mnatulia? So to must to change. Tuangalie viongozi, wewe ni nani? Angalia enda hapa Central. Since 1997, muda sikudanganyi. Mjaluo amekuwa kwa serikali zote. Since 1997. Raila aliingia 97, akakuwa katibu mkuu wa chama cha KANU. Si Raila Odinga 202 si ndani ya serikali. Haya, 207 sasa ndio tukaingia na viatu zote. Akagawa katikati. Nini? Haya, 2013, 2017, sasa saa hii sasa ndio ameingia kabisa. Analala tu anapiga anaruhusa baba tutoe nani tuweke nani? Nitolee. Sasa nini unalia? Bado unataka maendeleo gani? Uliza mwenye anafaa kufanyia maendeleo, kufanyia maendeleo. My friend, nini unataka? Since 1997 Mjaluo amekuwa kwa serikali. Maybe Mluya alikuwa kwa tu peke yake kwa serikali. Hii muda zote Mluya hajakuwa kwa serikali. So Mluya ndiye hajakuwa kwa serikali mingi. Mjaluo amekuwa since 1997 Mjaluo kwa serikali hadi wa leo. So Mjaluo anataka serikali gani yenye anataka? Kama hii yenu ambayo mko ndani hamtaki kusaidika. Uhuru Kenyatta 50-50, William Ruto 50-50, Kibaki 50-50, Moi the same, rais marais watatu. Nini mnataka Wajaluo? Then mnasema ati Mungu kwa serikali. My friend, ngojeni serikali yenu binguni. Nikimaliza nataka kusema hivi. Kuna mwanadada mmoja ambaye anafanya kazi nzuri kusaidia watu. Kiongozi inaonekana kuna mwanadada mmoja ambaye anaitwa President Imonji kule Mombasa. Anasaidia watu kwa sababu si amechaguliwa. Ukiona kiongozi ambaye anasaidia mtu, huyu ni kiongozi. For example, nikimalizia, mtu kama Sonko. So Imonji anafanana na kama Sonko. Sonko alijenga jina lake jinsi huyu mama anajenga jina lake. Kama wewe ni kiongozi na umebarikiwa, saidia mtu. Kama uko na uwezo ya kulipia mtu karo ya shule, mlipie. Kama uko na uwezo ya kupeana direct mambo ya nini kazi, peana kazi. Mambo ya connection.
Kama Imonje tunataka viongozi ambao wanataka wameonyesha nia ya kukua women rep ya Mombasa County. Imonje tuko na wewe, tunataka vijana ambao wanasaidia vijana wenzake. Asanteni. Wajaluo na Waluhya, serikali binguni.
Tunaletuanga viongozi wenye hatutaki. Unapata Luo Nyanza tunachaguanga viongozi wenye wanatetea chama, si viongozi wenye wanatetea wananchi. Kama Luo Nyanza tukikaa sana sana tukiangalia, mostly viongozi wenye wako kwenye Luo Nyanza ni watu wa kutetea chama, si kwa kutetea wananchi. Ukiangalia hapa bunge la wananchi Jacaranda hapa, unapata viongozi wa, kama unaweza pata Mkikuyu ama Masai ama Mnandi na anasaidia mtu wa bunge la Jacaranda hapa, lakini jamii ya Jaluo haiwezi kusaidia. Ati jamii ya Mjaluo anangojea ukufe ndio akununulie sanduku. Jamii ya Mjaluo anangojea uumie aende kulipia bili ya 150,000, lakini unaingia nayo kwa nyumba, umetoka hospitali, utakula hakuna na huna hata kitu ya kulipa nayo rent. Umekaa kwa jela miezi 5 umetolewa. Nikuulize swali, utaenda kulipa pesa gani ya nyumba? Sasa viongozi wetu wanatakanga kutoe aende akuje hapa apige nawe picha, nilitoa Kidero. La akisha kutoa mambo yake imesahau hivyo. Hiyo ndio viongozi tunajakuanga Luo Nyanza. Sasa mimi nataka niambie jamii ya Wajaluo, 2027 tukichagua viongozi tusiangalie chama. Hii mambo imeharibu ni suit. Ati kaunda suit. Raundi tupigeni madoadoa. Mtu akuje na chama ya mende, akuje na ya malaya, tutampigia. Kitu moja, bora tuangalie atatufanyia nini. Atatufanyia nini? Ukiangalia, mimi saa zingine nafanya example na Kidero, former governor wa Nairobi. Ukiangalia former governor wa Kidero, ukiangalia goons wa Kidero wote wako na plot, lakini angalia goons wao wengine wako na nini? Kitu wako nayo ni kukuthreaten, ati watakuua. Anakuua anaishi kwa nyumba ya mabati. Na anatembea na patipati kama mganga. Anakuthreaten. Mimi nataka niwaambie example, kuna jamaa alikuwa anaishi hapo Moshi, alikuwa anaitwa Dimore, alikuwa guni wa Kidero, anaishi kwa plot, ni mlevi lakini anaishi kwa plot yake. Akienda anabisha kwake. Lakini wewe ukitoka hapa unaenda kubisha kwa nani? Unaenda kubisha tu kwa Kikuyu mwenye unadharau, utaenda kuishi kwa nyumba ya Mjaluo. Nataka niwaambie jamii ya Waluo na Wajaluo, tuchange siasa yetu. Unapata wa jamii ya Waluhya wao wameangalia tu Mudavadi na Wetangula na Atwoli. Anatembea akijaribu kubeba kichwa hivi tena wanampiga. Huyu kijana mdogo raundi amejaribu kutoa makucha pia bado wanampiga. Hata utapata wenye walipiga Salasya hata si jamii ya Wajaluo, mimi ni Waluhya wao wenye mtakii mazuri. Unajua kitamuji wangu Wajaluo na Waluo wanaongea lugha mbili. Kama mimi naweza ongea Kiluhya, Murie, Malai, niongee Kijaluo. Sasa naweza enda kupiga Salasya ufikie ni Mjaluo ndo amempiga. Kumbe Jaluo, kumbe si Mjaluo, ni Mluhya. Na mimi nataka niambie, kama wewe uko na shida mheshimiwa, malizana na yeye huko. Sisi msituletee shida zenye tupigane na Waluhya ama na kabila nyingine. Hiyo ni yenyu. Kwa sababu kabla mtu wa kwetu hajanisaidia, mjukuu wa bunduki atanisaidia hapa. Na mjukuu anatoka Suna. Na mimi natoka huko Mfangano huko kwa maji huko, unakaa sijui masaa 3 ndio ufike kwetu. Na kuambia jamii yetu, nataka niwaambie leo, mtu wa kwenye wakati umeshikwa ama wakati uko kwa ICU, na nafurahia natasema ule kijana alikuwa na nyota natamani akufe. Lakini mtu wako Jacaranda hapa atasema jamani, Kidero ameshikwa, atakufa na wewe. Sasa mimi nataka niwaambie vijana wenye wako hapa, 2027 ikifika, tuangalie viongozi wenye tutachagua. Na mimi nataka niwaambie, hata huyu Ruto tukitaka kutoa tutatoa. Lakini tukianza kusema sijui Mjaluo, sijui Mluhya, sijui Mkamba, sijui Mkikuyu, Ruto atakalia tu hata miaka 20. Lakini mimi nataka niwaambie, candidate tu mzuri wa president sasa mwenye mimi naona mwenye anaongelea watu na anatembea peke yake. Wao wengine wanatangaza na wako sijui Amerika. Sasa utaenda upigie mtu mwenye ako Amerika. Na tunaangalia pia mwenye ako na votes. Wale wako sijui na 500,000. Anatembea ako na 6 million. Utaweka kwa 6 million na utaweka kwa 4,000. Nataka niwaambie tutaweka kwa anatembea kwa sababu anatembea na kuna votes na kuna numbers. Wao wengine ni burukenge.
Yawa.
Na mimi nataka niambie, mimi siwezi ingilia vita ya Gachagua na Ruto. Mimi sijui pale Ruto na Gachagua walitoana. Unajua Ruto ni muongo, Gachagua pia ni muongo. Wao watu wote ni wakora wote. Wakati wao watu walikuwa na campaign, walikuwa wanasema Raila ni mganga.
Sasa saa hii tena umebadilishana, ulikuwa unataka sijui 10 billion. Wewe unajua aje? Kwani kutuambia mapema kama Gachagua hajaimpeachiwa? Wao watu kuna kitu wanapigania, hebu wanapigania mwanamke. Unajua Gachagua pia macho yake ni rahisi ya kuangalia wanawake. Mimi wanapigania ule Soipan, sijui nani toka Soipan. Soipan tu ndio wanapigania, nyinyi hamjui. Sasa nyinyi hamjui watu wanapigania nini? Sasa nyinyi mnaingilia vitu zenye mjui. Mimi nikimalizia, nataka niwaambie 2027 sisi tunajua mwenye atatoa William Samoei kwa uongozi ni George Natembeya. George Natembeya, niwache niwaambie kwa kilio tu dakika moja. Abaluya 2027 kumanyire Natembeya nulaba president wa Kenya. Badongera abo ni mavya kuku, abo ni matapeli, abo ni vefi. Nolo la Ruto ku ballot. Iyo raro yo karatasi. Nolo la William Samoei Ruto, raro yo karatasi. Anatembea ndupi, kama hujui kusoma anatembea. Asema tu akaenda ama anatembea anauota. Sasa nataka niwaambie Waluya mkepele anatembea hako. Kama wewe bado unapiga mdomo hapo, bado utafanya tu mjengo. Anatembea hata kutoka kwa mjengo. Anatembea hata kuacha kutoka kuenda kuuza madustbin huko kwa Wahindi. Anatembea hata kutoa kuenda kutembea kutafuta kazi. Asanteni wananchi.
Hapa hapa sisi wenyewe. Kuna mtu hapa hataki kiongozi fulani kwa sababu mwingine alimwambia huyo ni mbaya, and that is how they buy it. So the leaders up there wamechukua hii mtindo, na wao pia watakuambia tu like for now, watu wa Ruto na watu wa Gachagua na watu wa Raila. Saa hii watu wa Raila walisema Ruto ni mzuri, kila mtu Ruto ni mzuri. Gachagua amesema Ruto ni mbaya, kila mtu Ruto ni mbaya. But what you forget about is that these leaders are not thinking about you as a common mwananchi. Mimi nimeangalia hizi sarakasi zote za Ruto, Gachagua and anybody. Sioni mahali mwananchi wa kawaida anahusishwa. Lakini mwananchi huyo ndio ako hapa tayari kupigana na mwenzake, ako hapa tayari kuzabana na mwenzake kofi kwa sababu fulani amesema fulani harudi tena, kwa sababu fulani amesema fulani is a one term, sijui whatever. And you are fighting because it is you are giving these people power. When Gachagua comes here, atuambie Ruto harudi huko, atuambie yeye wakati alikuwa huko ni nini alifanya ya kunufaisha mwananchi wa kawaida, ndiposa atuambie ya kwamba Ruto hafai. Wakati yeye na Ruto walikuwa pamoja, ni nini walifanyia mwananchi ya kufaa ambayo kwa sahi Ruto anafanya mbaya? Akituambia hizo, then we will support him. But just coming here telling us, oh, State House kuna containers za pesa, nani aliziweka huko? Mbona hakutuambia wakati alikuwa huko? Kwa sababu shares zake hazikupeanwa. Saa hii State House kuna pesa, yeye ameficha ngapi? Ile 200 million yenye ilikuwa imefungiwa na Uhuru na government ya Uhuru Kenyatta, wakati aliingia alitangulia kuitoa, akuja tuambie aliifanyia nini? Kwa sababu Ruto sahii hakuji kutuambia mnajua Ruto alinisaidia kurecover my 200 million. He's not talking about that one. He's just giving us bullshit because walikosana na Ruto. He also want us to hate Ruto as he hate Ruto. We are not going to buy that nonsense at any cost. Mwananchi ukitaka mwanasiasa akufanyie kazi, akija kwako muulize amekufanyia nini. Juzi nimesikia, and that is what they carry you for. Nimesikia Gachagua na akili zake timamu na koti zake kubwa anasimama kwa social media platform anasema kupigia Ruto makofi ni 1000, sijui kushangilia ni 5000. Stupid. We don't want stupid money. We need development. We don't want handouts. Mr. Rigathi Gachagua, get it to your bones and to your brain. We don't want to be paid to heckle. We don't want to be paid whatever amount of money. We need development. We need SHA to work. We need medication in our hospitals. We need our women and our sick people to be treated. We need our youth to be employed. Ungetuambia Ruto akikuja kumpigia nduru ni vijana milioni 1 wapate kazi, tungenunua hiyo. Ungesema kushangilia Ruto, madawa ingie Kenyatta, Mama Lucy na hospitali za Kenya. We will be buying that. But these leaders take us for nonsense. They take us for handouts. They take us for bribes. And Gachagua is coming in a public television, in a public media, to tell us that we need to accept bribe from President Ruto so that we can spectate and speculate whatever he's going to tell us. Nonsense. It is high time, wananchi, we need to style up.
We don't need handouts, whatever amount it is. We need jobs. We need medication. We need security. These are the conversation we need to be having as youths and as residents of this nation. Nasikia Ruto anasema Gachagua alimuomba 10 billion. That is the nonsense of politician. Hizi ndio ujinga wamekuwa wanakaa kwa table, wanapiga biashara kivyao, sisi tunasahaulika. They are just trying to tell us, but because we are stupid enough, we are not seeing this. Sisi tunazidi kuwashangilia. We are aligning sijui with Ruto tano tena, sijui Gachagua one term and nonsense and whatever. These people are telling us that they do sit in table and bargain for our lives. They do sit in table and bargain for medicines. Pesa ambazo zinapaswa kununua madawa, they give us bribes. So Ruto, how many have you given? Mr. President, ni wangapi umelipa? Gachagua hukulipa. Ni wangapi umelipa mpaka sasa wanazidi kukusifu? Hatutaki kukua vibaraka wa viongozi. Viongozi wanafaa wakuwe wafanyikazi wetu. Kwa hivyo mwananchi, it is first you to say no. For now, Raila Amolo Odinga akikuja, mimi swali nafaa kumuuliza ni bwana baba, umeingia broad-based government, whatever the name you call it. How are our people benefiting? Nasikia Mbadi amewekwa kwa treasury. Hiyo pesa yenye iko huko imesaidia aje wananchi wa taifa, na particularly the Luo Nation ambapo anatoka? Tunasikia Opiyo Wandayi amewekwa kwa Kenya Power. Je, bei ya stima ishashuka? Sio yeye kukua pale. Sema mtu wako ako pale na wewe unalala njaa, inakusaidia na nini? Ati Mbadi ndiye ako na pesa. So kama Mbadi ako na pesa, what is it helping us with? Opiyo Wandayi ndiye ako na stima, stima iko Siaya. Sasa hii watu wa Siaya wakitembea, we usiongee, stima iko kwetu. Stima ikipotea hiyo ni Opiyo Wandayi amezima. Inakusaidia na nini wewe kama mwananchi wa kawaida? Ni vijana wangapi wameajiriwa under Opiyo Wandayi? Vijana wangapi kutoka Siaya, kutoka Homa Bay and the Lake Region wamepata ajira kwa sababu Opiyo Wandayi amewekwa waziri? Ni wangapi? So we need to style up. Raila Amolo Odinga, as much as you are in the broad-based government, ensure that resources zinafikia common mwananchi. We are not going to praise you for nonsense because you are our leader. So how many leaders? Kwani unafikiria ukikufa tutakuwa na leaders? Kenya will not die because we will lose these leaders. You are leaders of today, we are leaders of tomorrow. Do you mean tomorrow there will be no leadership? Because Raila is our kingpin, so yeye ni kingpin kwake. Kwa taifa anafaa kutuletea maendeleo, na tukianza kuzungumza siasa kama hii kutakuwa mabadiliko kule, lakini sisi tunaangalia saa hii Raila amesemaje? Raila amesema Ruto tano tena, bas Ruto ni mzuri, Ruto ni mzuri, hakuna kitu ingine mtatuambia. Ati Gachagua amesema mlima kuna telezi because Gachagua is controlling mlima, but they are bargaining for their own benefit. Sikia, Gachagua aliitishana 10 billion. If it is true, why are you going to benefit? So when they come up kwa ground, what we need is job and job and job. Bwana Rais Ruto, wakati ulikuwa hapa katika tour yako ya Nairobi, hapa Umoja uliahidi vijana ya kwamba kazi mtaani utaongeza vijana. Tunaona siku zinasonga kukimbia mbio sana. Umepanga tour Mount Kenya. Tafadhali, wakati unaendelea na tour ya Mount Kenya, hakikisha ya kwamba zile promises ulipeana za tour ya Nairobi zinatimizwa. Saini na zaidi ya majina vijana 3,000 wamejiandikisha hapa bunge leo. Kile ambacho wanataka ni kazi. People flocked Jacaranda because they are unemployed. Those are the issues we need to be discussed here. Not who is our kingpin and who is not our kingpin. Right now they are strategizing. Hakuna maendeleo popote. They are just strategizing, roaming the country left, right and center like lost sheep. How I wish I had authority. Hao viongozi ningegonga viboko kutoka Mount Kenya warudi kwa maofisi zao wafanyie wananchi kazi. They are just wasting resources. Hebu enda angalia budget ya serikali kama kuna mahali there was budget for roaming around the country promising us what you are going to fulfill, yet you had not fulfilled what had gone before. So Mr. President and your delegation, we don't need your tours anymore. We need you to work for our people. Hizo pesa, hizo magari na manini mnatumia, wekeni vijana wapate ajira, Hospitali zetu zipate dawa, na hiyo ndiyo siasa yenye tunataka. Hizi siasa za sijui nani na nani na nani wameungana, hao zote ni wenda wazimu wamekusanyika kwa nyumba moja. And me, I'm worried, I'm worried, for sure I'm worried. I don't sipingi mtu kukuwa awarded as best performing leader. But the question is, in which country are you best performing? In a country where SHA is not working. In a country where there is joblessness kwa youths. In a country where security is a problem. In a country where ufukara na vifo za left, right, center. Malaria is still killing people in Kenya. Malaria. Malaria. For how many years will malaria be killing us? Then you want to be celebrated as number one. You are number one amongst the cripples. In fact, hizo award and wastage of hizo vitu utafiti zinafanywa, ziletwe kwa mashaa, watu wakatibiwe, ziletwe kwa mahospitali. Hizi kongamano za viongozi left, right and center, they are not benefiting us. Small countries are overtaking Kenya in terms of development. Why? Because wananchi wameamua kuwa zuzu wa kuambiwa ya kwamba Raila amesema tuendeni, bas. Gachagua amekataa, tuendeni. Like right now, if you go to Mount Kenya and you call Ruto, Gachagua anasema ya kwamba mnafaa kukuwa bribed ndio muende mshangilie. Do we look like bribe, watu wa kukuwa bribed? We need development, we don't need your money. Make us know how to make money. Stop dishing out money for us. We don't need your money. Thank you, Mr. Speaker, sir, for all those many remarks. Naachia kwa hapo.
Lwedo.
Nikimalizia, kuna mjadala kiongozi mwenzangu hapa alikuwa ameleta ya kwamba Ruto sijui yeye amtambui kama rais. Tukiangalia hata Kenyan Parliament imetengenezwa of two house, opposition na wale wana support serikali. Umaisikia siku moja Mbadi akisimama ya kwamba huyo bwana Ruto, no, they give him the respect he deserves right now because lawfully he is the president. Even our president have confirmed that he is the president, and that is Raila Amolo Odinga. Who are you to defy that? Thank you, Mr. Speaker.
Project yenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua.
Order, order hapo, my friend. Heshimu bunge, my friend.
Oh, Mr. Speaker, nimeona William Samoei Ruto ameenda Mount Kenya na amefungua project zenye Uhuru Kenyatta alikuwa amefungua. Kwa hiyo mimi nashukuru William Samoei Ruto sana, anajua kufanyia hao watu wa Mount Kenya kazi. Kwa sababu gani? Mimi nataka saa hii sisi kama watu wa Western tumewachwa nyuma sana ki development ya serikali yetu ya Kenya. Kwa hiyo mimi ningeomba Ruto saa hii project zote ziangalie tu Nyanza, Western na huku Eastern huku kwa Wakamba na kidogo apeleke Meru na Embu. Kwa sababu gani? Hao Wakikuyu ni watu selfish kabisa, Mr. Speaker. Unapata hiyo mwaka yote wa Meru na wa Embu wamekuwa wakiwasupport wakiitana Gema. Sasa saa hii muda tu kidogo Ruto amechukua Kithure Kindiki juu anatoka huko Meru. Hata sasa hao wametoroka hiyo serikali, hiyo serikali ni mbaya. Mimi kwangu ukiniuliza, najua watu wa Gema bado wako kwa serikali na watu wa Gema deputy president. Mimi sijui ni kwa nini Uhuru Kenyatta nani Wakikuyu wataki uongozi wa Ruto na Meru Gema ndio bado ako hapo. Kwa hivyo mimi naweza sema Wakikuyu ni watu selfish kabisa, wanatakanga tu wao ndio waongoze wa Meru na Waembu, yenye kitu yenye hatutakubaliana nayo. Kwa hivyo mimi na support sana. Umejua Wakikuyu wakati walikuwa wanaenda kupigia Ruto kura, walisema wanataka mtoto wa Yesu. Wakaenda State House wakachoma pombe zote zenye Uhuru Kenyatta alikuwa ameweka hapo, wakajenga kanisa hapo ndani na wakaweka mshumaa. Kwa hivyo huyo ni Yesu. William Samoei Ruto akienda Mount Kenya, beba Biblia kubwa, enda naye huko, toka juu ya gari, uambie Bwana asifiwe, maendeleo peleka Nyanza na Western. Huko ndio tunataka maendeleo. Hatutaki maendeleo Mount Kenya. Maendeleo ilipelekwa huko na Uhuru Kenyatta na Kibaki ilitosha. Sisi pia tupelekee maendeleo huku for 30 years tu peke yake, alafu tena maendeleo tena irudi kwingine. Point ingine, Mr. Speaker, nimesikia jana William Samoei Ruto amesema kitu yenye Wakenya walikuwa wanaongojea kusikia. Ati Rigathi Gachagua alikuwa anataka alipwe pesa ngapi? 10 billion. Umejua Kenya ukiiba 10 billion ama ukiomba president 10 billion, hiyo ni makosa kubwa sana, Mr. Speaker. Kwa hiyo mimi ningeomba William Samoei Ruto, Kuna mtoto wetu mmoja ameshikwa huko Vietnam. Kuna mtoto wetu wako Vietnam, na imesemekana huyu mtoto tukipeleka mtu mwenye ako na kesi kama yake atafungwa huko na huyu mtu aletwe Kenya. Naomba Ruto apeleke Gachagua huko juu hakuna venye unaweza omba commander in chief 10 billion. Hiyo ni kitu mbaya sana, hiyo ni kuvunja sheria yetu ya Kenya. Rigathi Gachagua apelekwe huko Vietnam, ule msichana arudi hapa Kenya, kwa sababu sahii kazi ya Rigathi Gachagua ni nini Kenya? Kazi yetu tulimchagua kama ni kazi ya deputy president ilisha.